Kwamba leo tarehe 6 mwezi wa 4 2023 katika hili eneo la Mlima Senjele imetokea ajali ya malori mawili kugongana. Gari namba T 413 BAA Scania na tela lake ni T 144 AWF likiendeshwa na mtu anaitwa Peter Semanda, ni dereva huyu wa Dar es Salaam. Iligonga gari namba T 418 AJR aina ya Fuso kama mnavyoiona pale, ile ya rangi ya bluu. Lakini pia iligonga tena gari jingine namba T 957 CFT Scania iliyokuwa na tela namba T 513 BUS iliyokuwa inaendeshwa na Ali Athmani. Hii ya Ali Athmani ilikuwa ni ile tenka la mafuta. Na katika ajali hii kumetokea vifo vya watu wawili. Dereva wa hilo tenka amefariki, na kwenye hiyo Fuso pia kulikuwa na tingo naye amefariki. Lakini tukiangalia hii ajali, sababu kubwa inaonekana kwamba huyu wa hili gari alikuwa na mwendo mkali na ulisababisha kufeli kwa breki, ndio ikasababisha hiyo ajali iliyotokea. Wito wa Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe ni kwamba hawa madereva waelewe kwanza kwamba hii barabara ni finyu na ina magari mengi. Kwa hiyo wanatakiwa wawe na tahadhari kubwa sana wakati wanaendesha hayo magari, hasa kwenye hii milima ambayo pia tumeweka askari kwa ajili ya ufuatiliaji. Lakini pia tunatoa onyo kwa wananchi. Inaonekana kwamba ajali inapotokea, badala ya watu kutoa msaada, wanakimbilia kwenda kuiba.
Kwa jina naitwa Elia Ndembisi Bukuku.
Pengine wewe ulishuhudia nini?
Kweli hii ajali baada ya kupigiwa simu nakimbia haraka kuja hapa, nakuta kweli ajali imetokea, gari tatu kama ulivyoshuhudia mwandishi wa habari, ndio hizo hapo tukazikuta. Baadaye tukaanza kuchukua hatua ya kuwatoa watu waliojeruhiwa, kafanikiwa kutoa watu watatu ambao angalau wana nafuu, lakini wawili kidogo wakawe wameshatuacha. Maoni yangu kwa serikali, kwa kweli eneo hili huwa ni eneo ambalo ni baya kupita kawaida. Wangeanza na eneo hili kulitanua kuliko maeneo mengine yote. Wangeanza tu na eneo kwa serikali, wangeanza tu na eneo hili, barabara ni ndogo.
Jina naitwa Juhudi Enoch Mwa. Tulichokiona kuna gari ilikuwa limefeli breki, ilikuwa inashuka mteremko wa Senjele. Sasa katika kushuka likawa lime breki, naona likawa limefeli breki. Kaenda likagonga magari matatu mawili yaliyokuwa yanapanda, sio matatu, mawili. Lenyewe likiwa la tatu. Ndo likawa limesababisha ajali, ndo watu wamekufa watu wawili. Ila dereva aliyekuwa analiendesha hilo gari iliyofeli hajakufa, amekimbizwa hospitalini. Yaani mimi ninachokiona huwa yani magari yamekuwa mengi sana ya mizigo, hii barabara yetu hii imekuwa ni tatizo. Yaani mimi nilikuwa naona tu napendekeza tu kama serikali, maana reli ipo, huwa reli ndio itakiwa hiyo inapitisha mizigo sana. Sasa gari za mizigo zimekuwa nyingi sana, imekuwa ni changamoto kwa ajali kwa mteremko wetu wa Senjele. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu kama serikali iliangalia hili kwa upana zaidi.
Nimeshuhudia jinsi magari yalivyoanguka na jinsi ilivyoharibu mizigo ya watu na biashara na watu kufariki kama hivi. Kwa kweli Mungu atutetee, kwa kweli Mungu awatetee. Nilivyoona matukio kama haya, kwa kweli Mungu atusaidie sana, na tunakemea pepo hili linalofanya namna hii kwa jina la Yesu, tunalikemea kabisa lisiwepo tena.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.